Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na D Voice pamoja na YAMMY. Kuna video mbalimbali zinaonekana watu hawa wana ukaribu mkubwa sana, jambo ambalo limempelekea Juma Lokole aje atusanue kile kinachoendelea kati ya YAMMY msanii wa Nandy na D Voice msanii wa Diamond Platnumz. YAMMY na D Voice wamekuwa na ukaribu mkubwa sana. Video mbalimbali zinakuwa zinatrendi sana zikiwaonyesha wawili hawa jinsi ambavyo wako karibu. Sasa Juma Lokole yeye amekuja akaposti moja ya video ambayo nitakusogezea hapo. Video yenyewe ni kama unavyoendelea kuitazama hapo, video ambayo inamwonyesha YAMMY akiwa na D Voice. Ukaribu huu umemchanganya Juma Lokole. Amekuja akatia neno lake akisema ya kwamba mtanishukuru baadaye, mtanishukuru baadaye, nawaambia wambea nina kikao na nyinyi. Ni kwamba wambea mtamshukuru baadaye kwa hili analoenda kulizungumza. Amedai ya kwamba wambea baadaye nitakuwa na kikao naye, lakini akaendelea kwa kusema kwamba ni jambo la muda tu, akaweka emoji za kukimbia, ila wamependezana. Unaambiwa hili ni jambo la muda tu, lakini kiuhalisia wamependezana kinomanoma. Wawili hawa wamekuwa wakihusishwa kutoka kimapenzi. Wawili hawa wameanza kuhusishwa kutoka kimapenzi, jambo ambalo Juma Lokole naye pia limemtia kigugumizi na kuja kutia neno lake kupitia ukurasa wake huu wa Instagram akiposti video hiyo ambayo ulikuwa unaitazama hapo. Lakini walimwengu na wao pia hawajamwacha mbali Juma Lokole, amekuja akatia maoni yao kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, kila mmoja akizungumza la kwake. Kama huyu hapa, yeye alikuja akasema kwamba sio mbaya, maana wote ni first year. Sio mbaya maana wote ni first year, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba itakuwa kapu au wanatengeneza baruti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo hawajaendana kweli kweli, wote wamedoda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watuchangamshe kweli, akaweka emoji za makopa kopa, sio kila muda kapo ina trendi ni ya Manara. Unaambiwa D Voice na YAMMY inapaswa tuchangamshe, kwa sababu sio kila muda kapo ambayo ina trendi kwa sasa ni ya Haji Sunday Manara na Zailisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyo Lango kwani mbona atoke na YAMMY? Huyo ni mrefu kweli kweli, na huyo YAMMY ana kiuno kama barabara ya mwendo kasi. Kiuno chake kimeambiwa kimenyoka kama barabara ya mwendo kasi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio mbaya, wote wastaarabu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema kapo baadaye itakuwa cowboy. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wote bikra, sijui jembe au shamba ndio itaanza kwanza. Naambiwa wawili wote hawa ni bikra. Lakini huyu akaja akaweka emoji za fire akasema kwamba dozi itaendelea kwa wewe ni mdada, unataka kupata utamu njoo tangazo kumbe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nabariki kwa sababu wote ni first year, basi nabariki. Lakini huyu hapa Juma, zambi zote utazibeba wewe, wachie chipukizi. Zambi za chipukizi unaambiwa atazibeba Juma Lokole. Zambi za D Voice, zambi za YAMMY basi atazibeba Juma Lokole. Bongo D Voice usiniangushe basi, lakini we unatoaga habari za kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama mnafosi watumalizie vibando vyetu. Lakini Wanaendana kweli kweli, ila D Voice kajisogeza sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.